Magari ni kama ninayo 70, magari yako 70 na kuna nyingine za transfer kama ziko 50. Kwa hiyo tunapambana. Na wafanyakazi kama wafanyakazi walioajiriwa permanent ni kama 1000.
Hongera sana, 1000 wanamtegemea Mama Zara.
Ndio. Ndio wanamtegemea Mama Zara na mimi niko na mimi nawategemea wao kwa kazi nzuri.
Jina lake anaitwa Zainab Ansell maarufu kwa jina la Mama Zara, na amejichukulia umaarufu mkubwa Tanzania kutokea mkoani Kilimanjaro kutokana na kazi yake kubwa ambayo amekuwa akiifanya katika sekta ya utalii. Usiku wa Oktoba 15, 2023 huko katika Falme za Kiarabu aliweza kupata tuzo ya huduma bora za utalii kwa kiwango cha kimataifa, na hii ni baada ya kutambua mchango wake mkubwa ambao amekuwa akiufanya.
Oh mama yo mama. Ayo mama yo mama. Wageni wanalilia nini? Wageni wanalilia tuzo. Wanalilia tuzo mama. Tuzo mama. Mama mama. Mama mama. Mama yo mama. Mama yo.
Leo hii tunaye Mama Zara, moja ya mama maarufu sana hapa Tanzania, na hii ni baada ya kuwa anafanya kazi ya kupeleka wageni au watalii kwenye mbuga za wanyama, lakini pia kazi kubwa ambayo imempa umaarufu ni ya kuwapandisha wageni kwenye mlima Kilimanjaro. Sasa amepata tuzo moja kubwa ambayo ni ya kidunia. Sasa wakati alipoipokea hiyo tuzo, tumefika hapa ofisini kwake tuzungumze naye aweze kutuambia jinsi ambavyo alivyoanza mapambano, lakini hatua ambayo ameweza kufikia kuitangaza Tanzania kimataifa. Kwanza hongera sana kwa tuzo.
Asante sana, asante sana. Naitwa Zainab Ansell, mkurugenzi wa Zara Tanzania Adventure. Wengi wananiita Mama Zara. Nimeanza biashara hii miaka 37 iliyopita. Kwa hiyo it's a long way.
Na wakati unaanza ulianza kama mtu ambaye alikuwa anapeleka wageni mlimani au ulianzaje?
Nilianza kwanza, nilikuwa nafanya kazi Air Tanzania kwa miaka 8, na baada ya hapo nikaamua kwenda kufungua kampuni yangu ambayo nilikuwa na kama travel agency, ikawa ni Zara International Travel Agency ambayo niliifanya kwa ajili ya kukata tiketi za wageni kuwapeleka Dar es Salaam, Ulaya na mahala pengine. Lakini baada ya muda mambo ya airline akawa haendi vizuri, nikawa my dream ni kupandisha wageni mlima wa Kilimanjaro. Kwa hiyo nilianza kupandisha wageni mlima wa Kilimanjaro kuanzia 1986 kuwapeleka mlimani, na enzi hizo hapakuwa na internet, palikuwa ni telefax na telex, na pia kwenda bus station kwenda kuchukua wageni.
Na kipindi hicho ulipokuwa unaanza ulikuwa na wafanyakazi wangapi?
Wakati huo nilikuwa tuko kama wafanyakazi tu watano, lakini baada ya muda ndio tukaanza kuongeza. Lakini mlima wa Kilimanjaro nilianza kuanzia 86, polepole nikaanza mambo ya safari, na sasa hivi pia tuna properties. Kwa hiyo Zara ni one stop shop, mtu akija Kilimanjaro Airport tuna ofisi, na pia tunahakikisha mgeni analala hapa kwetu Springlands, alafu baada ya hapo anaenda mlima au anaenda safari. Kwa hiyo ndio tunachofanya.
Hongera sana, miaka 37 ni mingi. Tunafahamu kampuni lazima ikue, itanuke, iajiri vijana au watu wengi. Sasa hivi mama, umeajiri watu wangapi?
Mkikaa ukiangalia ni kwamba tuna guides ambao wako kama 70 ambao ni freelance, na pia tuna wagumu ambao wako kama 500 nao ni freelance,
Mama Zara anasema amehudumu katika sekta ya utalii kwa miaka 37 ambapo imemwezesha kuwa na maendeleo makubwa ikiwemo kuajiri watu zaidi ya 1000 na kununua magari ya utalii zaidi ya 70.
na wafanyakazi kama wafanyakazi walioajiriwa permanent ni kama 1000.
Hongera sana, 1000 wanamtegemea Mama Zara.
Ndio. Ndio wanamtegemea Mama Zara na mimi niko na mimi nawategemea wao kwa kazi nzuri.
Hivi Mama Zara ilitoka wapi hilo jina?
Jina ni jina langu na jina la mdogo wangu, kwa hiyo nilichukua za na ra ndio ikawa Zara. Yeah.
Umekuwa ukishiriki kwenye tuzo nyingi hasa ambazo zinatolewa hapa nchini, lakini pia kubwa zaidi ni hii ambayo imetoka nje ya nchi. Kwanza tuzo za ndani unazo ngapi?
Tuzo za ndani tuna ya TANAPA ambayo ni ya the best tour operator for Kilimanjaro, alafu na pia hii World Tourism Award ambayo tuliipata mwaka jana 2022, kwa hiyo ni ya pili in a row ya 2023. Kwa hiyo I'm very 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 happy for this. Yeah.
Okay, kwa mtu ambaye afahamu, hii tuzo ulioipata ni tuzo ya namna gani na ilikuwa inatolewa kwa vigezo gani? Kwa sababu tunafahamu wewe ni Mtanzania wa kwanza kabisa kuileta hii tuzo hapa Tanzania?
Hii ni World Travel Award ambao wanafanya tuzo ulimwengu mzima, wanapita Afrika, wanapita Asia, wanapita Middle East, kila mahali. Kwa hiyo ni voting ya online ambayo watu kila mmoja ana vote, ukiweza kupata. Ndio hivyo, ndio maana tumeweza kufanikiwa kupata hii tuzo na ni kitu cha kujifurahia sana, na pia napenda kufurahia kwa Tanzania pia kuweza kupata tuzo kama hili, kwamba kazi iendelee, tuweze kupambana kuleta wageni wa kutosha Kilimanjaro na safari.
Okay, miongoni mwa kitu ambacho rais alikifanya ni pamoja na kurekodi filamu ya Royal Tour ambayo kazi yake kubwa ilikuwa ni kutangaza utalii ambao unapatikana Tanzania. Na wewe Mama Zara ni mama ambaye una kampuni ambayo inafahamika sana hasa kwenye kazi hizi za utalii. Unafikiri filamu ya Royal Tour kuna sehemu imeongeza kasi kwenye kazi yako?
Ndiyo, na kwanza kutoa shukrani sana kwa mama yetu, rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuiongoza nchi yetu vizuri kwa amani, na tuna furaha sana mama, na pia kwa kuweza kufanya hii Royal Tour ambayo imeweza kutusaidia sisi kuweza kutangaza ulimwenguni. Kwa hiyo Tanzania kujulikana iko wapi. Zamani mtu akija Kilimanjaro alikuwa hajui Kilimanjaro iko Tanzania. Sasa hivi wanajua kwa ajili ya Royal Tour, na pia yeye ile filmu imekwenda ulimwengu mzima na imetusaidia watu wengi kuja Tanzania na watu wengi kuja kufuata kwamba Tanzania is a beautiful country. Yeah.
Okay, hii tuzo inakupa picha gani? Kwa maana ya kwamba sasa hivi tunaona una hii tuzo na ni wewe tu peke yako unayo kwa dunia nzima baada ya kushindanishwa na mataifa mengine mbalimbali.
Ni kwanza kwa Afrika nimepata hili tuzo, na kwa Tanzania pia napenda kutoa shukrani sana na kujivunia sana kuweza kupata tuzo hii. Kwa hiyo ninachokitaka sasa hivi ni kukazana na kupambana ili tuweze kupata tuzo nyingi zaidi na kuweza kuiuzia Tanzania tuwe number 1 in Africa.
Upekee wa kampuni ya Zara Tours na kampuni nyingine uko wapi?
Naweza nikasema ninapambana na niko mahali pazuri, kwamba napenda sana, tuna vijana ambao tunafanya nao kazi pamoja, vijana wanafanya kazi vizuri. Napenda kutoa shukrani sana kwa vijana wangu na pia timu yangu ya marketing ya Zita Tanzania Welcome ambayo inaongozwa na mtoto wangu anaitwa Leila, na pia hapa Moshi mdogo wangu ambaye anaitwa Rahma naye ana run the packages vizuri, na kusema kwamba Zara sio kama Zara tu. Zara 2009 tumefungua Zara Charity, ambayo Zara Charity inasaidia jamii. Zara Charity tumefungua shule ambayo tuna Moshi Kids Center hapa. Kila mwaka tunapeleka watoto 30 kwenye primary school. Pia tunasaidia kina mama, tunasaidia vijana wadogo wanakuja kufanya training hapa kwetu, alafu wanakwenda tunasaidia kutafuta kazi. Na pia Ngorongoro tuna shule mbili pale kwa ajili ya kuwafundisha watoto education kuweza kwenda primary school. Kwa hiyo Zara kama Zara tunafanya vitu vingi sana kwa kusaidia jamii, na pia tuna project ambayo ya kupanda miti kabla mgeni hajapanda. Kwa hiyo kwenye mkoa wa Kilimanjaro tunapanda miti na pia tunasaidia kwenda kuwapa elimu Tanga kwa ajili ya bahari, kufanya usafi wa bahari. Kwa hiyo mambo ya kama Zara, mimi ni mama wa watu na ninapenda kusema nasaidia jamii na niko hapa kwa Watanzania. Asante. Magari ni kama ninayo 70, magari yako 70 na kuna nyingine za transfer kama ziko 50. Kwa hiyo tunapambana. Yeah.
Okay, ukija Moshi hapa Mama Zara ukimtaja ni mtu ambaye anaonekana ana upendo sana na watu na watu wengi wanakukubali kile ambacho unachokifanya, kwa sababu kwa kipindi cha nyuma umeanza upambanaji na wanaona matunda yako na wanaona jinsi ambavyo umewanyanyua watu wengi. Nini ambacho unaweza ukawaambia watu ambao na wao wanapambana, wanatamani siku moja waweze kufikia hatua uliofikia au kufuata nyayo zako?
Napenda kusema kwamba kwa Watanzania wote, kina mama, Watanzania kwa ujumla, kwamba kila kazi lazima uhangaike, lazima upambane, hata kama kuna mambo yanajitokeza, lakini lazima uanguke, unyanyuke na uendelee. Napenda kuambia Watanzania wote, penye nia hapakosi njia. Tunaomba msichoke na msikate tamaa, unaweza, kila mtu anaweza. Karibuni. Napenda kutoa shukrani sana kwa vijana wangu wote, kuna wafanyakazi wangu wote kwa ujumla, kwamba bila ya wao tusingeweza kufikia kwa kufanya kazi kwa vizuri na kuweza kufurahia. Kwa hiyo ni kitu ambacho tuko pamoja na tutaweza. Asanteni.
Dada, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani kwa mtu ambaye anakutazama?
Naitwa Nancy Ngotea. Ni afisa masoko kampuni ya Zara Tours. Ni furaha kubwa, siwezi hata kuelezea ni kwa namna gani sisi kama kampuni tunajivunia kwa tuzo hii tulioipata, na tunapenda sana kumpongeza mama yetu Mama Zara. Amekuwa ni mfano bora, mfano wasichana wengi tunajifunza kutoka kwake, vijana wa kike na wa kiume. Amekuwa ni mfano wa kuigwa kwa kweli, na juhudi yake katika kazi ndo changamoto kubwa au ni chachu kubwa ya yeye kuweza kushinda tuzo kama hizi. Kwa hiyo ni furaha kwa kweli na tunajivunia sana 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 sana.
Kwa majina naitwa Mohamed Abdalla au Madil Simba. Nimekuwa nikifanya kazi Zara kama tour guide zaidi ya miaka 19. Na nataka niwashukuru kwanza, tumshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya the Royal Tour. Haya ndio matunda yake tunayaona sasa. Na pia nishukuru Wizara ya Maliasili na Utalii pamoja na waziri wake kwa ajili ya kufanya kazi wanayofanya. Na tatu pia tumshukuru mama yetu Mama Zara kwa ajili ya kuweza kupata tuzo hii. Ndio maana unasikia tunamuita pia yeye, tunamuita mama. Hii ni tuzo kwa Watanzania wote. Ni award kubwa sana. Kwa hiyo tunataka tuwaambie hongera sana mama na timu nzima ya Zara Tours kwa ajili ya kupata hii. Kwa hiyo hii ni mwanzo na tunataka tuendelee. Kwa hiyo kwa sasa tumepata hii tuzo miaka 2 kwa mfululizo.
Ripoti za Ayo TV pamoja na Millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka mkoani Kilimanjaro. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.